Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji? Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa ili tuweze kuwaletea update za kile kinachoendelea kuhusiana na binti ambaye alikuwa analalamika kwamba mama yake mzazi amekuwa hataki binti huyu aweze kuolewa na wanaume kadhaa. Binti alidai kwamba katika mahojiano ambayo tulifanya naye mara ya kwanza, alidai kwamba mama yake mzazi ambaye ni huyu hapa amezuia takribani wanaume wanne wasiweze kumuoa, na kikubwa anadai kwamba mama yake hataki binti aolewe na mwanaume ambaye hana pesa au ana hali mbaya kiuchumi. Tukasema hili jambo haliwezi kuisha hivi hivi. Tumejitahidi kufanya juhudi zetu kumtafuta mama mzazi tuweze kumuuliza kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akipewa na mtoto wake. Tuko na mama na tutaweza kusikiliza vitu vyote ama tuhuma zote ambazo zimekuwa zikimuhusu yeye, ataweza kuzijibia. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, kwema?
Kwema za majukumu?
Safi. Mama mzima?
Mimi ni mzima wa afya.
Sawa. Wanakuita mama nani
Mimi naitwa Mama Epi na watoto watatu. Epi ni mtoto wangu wa kwanza.
ambaye yuko pembeni yako? Sawa. Hivi mtoto wako namzungumziaje na tabia gani kwako?
Mtoto wangu ana tabia nzuri tu.
Sawa. Kuna tuhuma ambazo tumezipata, tuliweza kufanya mahojiano na binti yako, ameweza kutoa tuhuma nzito kwako wewe. Anadai umekuwa ukigoma mtoto wako kuweza kuolewa na baadhi ya wanaume. Kwanza mama, tunataka kujua, je, ni kweli?
Ni kweli
Na ni kwa nini unagoma mtoto wako asiolewe na wanaume ambao wanapenda?
sihitaji kuolewa mtoto wangu, sihitaji kabisa. Nakataa, mtoto wangu nitakaa naye hapa hapa. Hamna muoaji.
Unamaanisha nini?
Sihitaji kabisa, hamna mwanaume mwenye hela mwenye kumuoa binti yangu akiwa mzuri hivi. Binti yangu nampenda sana. Binti yangu ni mzuri sana. Siwezi nikamuozesha sijui mwenye mwendesha bodaboda, akaja mtu wa ajabu ajabu hana hela. Kwa kweli siwezi nikamuozesha ipi.
Unataka mwanaume wa aina gani aweze kumuoa binti yako?
Nahitaji mwanaume mwenye pesa ambaye atakuja kunisaidia maisha yangu. Mimi niliolewa, nilipata maisha ni magumu sana, lakini baadaye maisha nikawa nayo ni mazuri sana. Nataka mwanangu Happy awe na maisha mazuri atakaponisaidia na mimi mamake.
Huoni kama unamkosesha haki zake za msingi?
Simkoseshi kamwe. Atakuja kupatikana mwanaume mwenye hera ambaye atamuoa Happy.
Sawa. Ni mwanaume mwenye hela awe wa aina gani ndo ambaye unataka amuoe mtoto wako?
Sio aina gani? Mwanaume mwenye hera yupo, chaguo lake atapatikana, atakayetoka kwa Mungu.
Lakini yeye alipata chaguo lake yeye ambaye anasema mara ya kwanza alipata mwanaume ambaye yeye alikuwa anapendana naye, alikuwa ni bodaboda. Ulimkataa. Hao ndio chaguo la mtoto wako. Kwa nini unawakataa ikiwa hao ndio chaguo la mtoto wako?
Hawana pesa, wataenda kumchezea tu bure mwanangu.
Hana pesa.
Hawana pesa. Hawataniangalia mimi Happy, hata niangalia maisha yangu. Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Mimi Happy hataolewa kamwe.
Sawa. Labda unataka mwanao aolewe na mwanaume mwenye pesa ili aweze kurudi kukuangalia wewe kwenye uzee wako.
Ndiyo, kuna magonjwa, kuna maradhi, vitu mbalimbali tu.
Sawa. Lakini mwanao pia anatakiwa aanzishe maisha yake akiwa yeye peke yake na mume wake.
Sihitaji mimi aolewe mwanangu Happy.
Kuna watu walihisi labda hutaki wanaume wamuoe mtoto wako, huenda labda kuna mwanaume ambaye labda wewe umempanga au una miadi naye aje kumuoa mtoto wako. Ni kweli?
Nitamtafutia mwanamume mwenye hera.
Sawa. Happy yuko tayari kutafutia mwanaume na mama yako?
Anitafutie mwenye hela afu tuone maisha baadaye ataendaje huko mbele ya safari. Tunachokitaka niende nikateseke, mwacheni afanye anachojisikia.
Sawa. Kwa hiki ambacho amekiongea mama yako wewe, una kipi ambacho unaona anakosea?
Hicho cha kusema niolewe na mwanaume mwenye hela, ananitafutia nani? Wapi? Sehemu gani atampata? Sasa hivi hamna mapenzi ya kuchaguliana wala kutafutiana. Kila mmoja anatafuta mpenzi wake. Sawa, labda alichaguliwa baba, lakini mimi hawezi kunichagulia. Mimi nataka mwanaume ninayempenda naye ananipenda.
Mama, unamsikia mtoto wako
Nimeshamsikia.
anataka mwanaume ambaye watachagua na wenyewe na si kuchaguliwa.
Mimi nimesema Happy sitaki aolewe.
Basi sawa, sitoolewa, nikae na yeye nyumbani ulizike.
Sawa.
Ila anachonifanyia sio haki kusema ukweli. Niliwaambia mamangu mimi ni mbishi, mmemwona nice. Mmemwona? Na endelea labda nyinyi umeshawishi, ila mimi kusema ukweli mimi amenishinda, afu mimi sitoweza kukaa nyumbani kwake tena. Alafu kwanza namchukia tu kusema ukweli.
Mtoto wako anadai hatuweza kuendelea kukaa na wewe kama utakuwa ni mtu mwenye tabia hiyo. Mama, kwa nini unakuwa unamfanyia vitu kama hivyo mtoto wako?
Happy nimekuzaa mimi. Niangalie mpaka nimefika makamo haya, nakwambia Happy hutaondoka hapa nyumbani. Umeshanielewa mwanangu? Mwanangu nakupenda sana, mwanangu ni mzuri. Nakutetea maisha yako. Umeshanielewa Happy? Sina mengi ya kukwambia.
Sawa.
Anakutetea maisha yako.
Sawa, tusubiri tuone.
Sawa. Binti yako ana umri wa miaka 24 na anajihisi amechelewa kuanzisha familia yake. Anadai kama angeolewa kipindi kile na miaka 20 pengine kwa sasa angekuwa na mtoto hata mmoja ama wawili. Sasa bado lawama zimekuwa kwako mama, unamchelewesha mtoto wako kuanzisha maisha yake binafsi. Unatakiwa ukunjue roho mama yangu aweze kuolewa na mwanaume ambaye anamtaka.
Happy mimi sijamchelewesha, ila chaguo lake bado. Happy mwanangu ataolewa. Happy ni mwanangu, ni mzuri sana. Ni mzuri sana Happy. Atakuja kuolewa, bado chaguo lake. Sina mengi ya kumwambia Happy.
Kwa hiyo mama, msimamo wako ni mtoto wako aolewe na mwanaume mwenye pesa.
Atapatikana mwenye pesa.
Mama, ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kutaka binti yako aolewe na mtu mwenye fedha? Kipi kinakusukuma kusema hivyo?
Mwanangu, yani katika mapito niliyopita mimi, mapito ni magumu sana. Nilikuwa yani mimi nataabika na babake, nilikuwa nalala na njaa, nilikuwa napata shida sana. Ndio maana nasema Happy sitaki aolewe. Nataka mwanaume mwenye pesa.
Ulikuwa unapitia shida gani kipindi ambacho umeolewa na mume wako wewe?
Nimepata shida sana na wanangu kina Happy. Nilikuwa napita mapito ni magumu mno, ambaye hayafai, ambapo yani Happy mimi sitaki apitie kwenye mapito niliyopitia mimi. Nataka mwanaume mwenye pesa. Mapito ni magumu mno nimeyapitia mimi.
Sawa. Uliolewa na mwanaume ambaye hakuwa na pesa kwa kipindi hicho?
Alikuwa hana pesa. Alikuwa hana pesa.
Sawa. Lakini mtoto wako ndo aelewi, anataka aolewe na mwanaume ambaye anamtaka yeye.
Sihitaji Happy mwanangu aolewe mimi mtu ambaye hana pesa. Nataka mtu mwenye pesa. Mimi nimekaza hapo hapo, silegezi kamba. Umesikia Happy? Umenielewa Happy?
Pesa zinatafutwa, atazipata.
Mimi nimekaza kamba, sitaki mwanangu aolewe.
Mbona yeye ulitafuta na baba mkapata? Kwa nini hutaki na mimi nitafute na mwanaume wangu?
Sihitaji. Unabishana na mimi Happy? Unabishana na mimi mamako?
Sibishani, ila nakwambia.
Nimekuzaa, umenizaa mimi.
Umeniza.
Nimekuzaa?
Ndio.
Kwa nini hutaki kunisikiliza mimi? Unataka ukapate shida? Sina kwambia wewe unataka ukapate shida.
Sawa, nimekuelewa.
Mama, mwanao mnyonge.
Wacha awe mnyonge.
Mruhusu aolewe.
Sihitaji aolewe na mtu maskini. Namuhitaji aolewe mwanangu na mtu mwenye pesa, tajiri. Umesikia Happy? Yani nakutakia maisha yawe mazuri.
Sawa. Kwani kazi ya bodaboda hawezi kuja kupata hela mbeleni?
Yani hawa bodaboda ndio siwahitaji kabisa baba. Sitaki hata yani sitaki kusikia kabisa. Wenye bodaboda sitaki.
Nasikia kuna mwanafunzi wa chuo ulimkataa pia.
Wenye chuo wale wale.
Siwahitaji kabisa.
Hawana hela.
Hawana hela.
Epi, pole.
Asante.
Kwa utamsikiliza mama.
Kunapoelekea itabidi nifanye hivyo kama hadi nyinyi wenyewe mmeshindwa kumshawishi. Sina jinsi.
Sawa. Mwanao ikitokea sasa anaondoka nyumbani kukupisha wewe, utajisikiaje mama?
Aondoke kunipisha mimi kwa sababu gani? Ya kuolewa na mtu mwenye pesa au?
Anaona unachokifanya unamkosea.
Hapana, hawezi akaondoka epi.
Sawa. Pengine una neno gani la kuambia Watanzania ambao wanakuona unamuonea mtoto wako?
Mi wa Tanzania nawaeleza, akija mchumba ambaye ana mtoto wa kike, sihitaji yani mwanae akubali tu, ili mradi mchumba mchumba, siji bodaboda, siji wa chuo, siji wa wapi, sihitaji. Yani nawashauri wawe wana msimamo mmoja. Watoto wetu wanatuharibia sana, vijana wa bodaboda. Na sio wa bodaboda tu, ni wengi.
Sawa. Unataka mtoto wako aolewe na mwanaume?
Nahitaji mwanaume mwenye pesa.
Kata.